Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunaongelea matatizo kigeugeu. Kwa kweli Rebecca, matatizo ni kigeugeu,
Kigeugeu sana.
yaani ni kigeugeu.
Unajua kwa nini?
Hebu elezea.
Yaani unajua umeshawahi kupataga tatizo alafu ukasema ni tatizo hii, yaani ni kwa mfano mwanzoni kabisa wakati unakuwa, eh? Mi nakumbuka zamani nilikuwaga nasema yani nikikua alafu nikapata pesa mwanzoni, yani ndo nimeanza kazi, nilikuwa nafanya kazi finance department. Zamani tunaweka hela kwenye nani, kwenye bahasha. Sasa kuna wengine mabahasha yao hayo, eh? Basi unasema na mimi nikija nikipataga huo mshahara kama wa yule. Dada mmoja kazini akaniambia, mwenzangu, ukipata huo mshahara na matatizo yako yanakuja sawa sawa, tena unaweza ukawa afadhali sasa hivi. Nikasema haiwezekani, lakini ni kweli kwamba the more unafikiri hili tatizo likiisha ndio mwisho, linakuja lingine lina sura nyingine kama kinyongo.
Yaani jamani, yaani kwanza tatizo hilo hilo hapo ulipoongelea pa hela, pesa zikizidi.
Mm.
Unajua zamani nilikuwa najiuliza kwa nini hawa kina wakati wa enzi za David Beckham, kwa nini David Beckham analipwa hela nyingi hivyo kwa wiki na bado anaendelea kucheza na bado anaendelea kuhangaika nini nini nini.
Yeah,
Kumbe ukishalipwa tu pesa extra, tatizo linakujaje?
zina kazi yake.
Na wewe klasi inapanda automatically, yeah?
Mm.
Kwa hiyo ambako huwezi kwenda kukaa uswahilini utakabwa. Kwa hiyo unaenda kukaa sehemu, unaanza sasa matatizo yanaanza kujiongeza, unatafuta security.
Mm-hmm.
Security sio security cha mtoto, pawe na kamera mpaka chooni. Hata umekaa chooni unaona nani yule kule anaingia kwenye geti, nani yuko mita 100 na nyumbani, nani. Kwa hiyo hayo yote unakuta ni tatizo, au hata kama tunaiona kama ni raha, kumbe raha kwa mwingine, au mwingine anaweza akawa anaiona ile ni raha kwa fulani, kumbe kwa yule aliye na ile raha kwake imegeuka kuwa tatizo. Mfano, nilisikiliza wimbo mzuri sana ambaye nataka kuusikiliza, ameimba Pastor Emmanuel Ushindi. Ule yule aliimba Dundamu Yesu, ya? Sasa akaimba kwamba yeye alikuwa anamwambia alikuwa anamuuliza Mungu, uko wapi? Yaani ofisi yako ungekuwa hapa duniani ungeletewa mambo mengi sana, kwa sababu watu wangekuja kuuliza, eh? Kwa hiyo amesema nieleweshe, nieleweshe. Anataka kuelewa kwamba kwa nini. Anasema alikuwa anaomba siku moja, ameenda sehemu, hii ni real story, anamwombea mama, yaani amekaa akasikia mlango unagongwa, akaja mwanamke analia, akamwambia vipi? Akamwambia mimi nina pesa, nimeshasomesha watoto wa ndugu zangu wote,
Mm.
Nimesaidia mpaka huko kwenye manini haya watoto yatima,
Orphans, yeah.
lakini sasa hivi mpaka napata problem na mme wangu kwa sababu sizai. Kwa hiyo ninakuomba please uniombee Mungu anipe watoto. Unaona? Kwa hiyo anasema wakati amepiga magoti anamwombea, yani yule amepiga magoti mchungaji Ushindi anamwombea, anaomba anaomba anaomba. Amesema tu amen, yule anaondoka, ameingia kwenye gari anatoka, ghafla anasikia mlango tena. Mlango unagongwa, anakuja mwanamke mwingine anasema amebeba watoto watatu. Mwingine yuko mgongoni, mwingine ndio kinatembea, kingine yuko hapa. Kufika anamwambia mimi naomba uniombee, nina shida, hatuna hela kabisa, lakini kila mwaka mimi nazaa, yaani kila mwaka mimi nazaa.
Mm. Mm.
Sasa unajua huyu nafikiri itakuwa ile ilikuwa ni kipindi kile cha, unajua kuna imani zingine ambazo huwa wanasema kwamba hata kucontrol hii planning, sijui watoto wa mpango, sijui uzazi wa mpango, wana believe ni nini, ni wrong.
Ni dhambi.
Why? Kwa sababu tuliambiwa nendeni mkazae mkaongezeke mkaijaze nchi. Haya, huko mimi sitaki kucomment, sitaki kwenda sana huko kwenye hiyo, kama ni dhambi au sio dhambi, mtu atajua mwenyewe na Mungu wake. Kwa hiyo yule akaenda akamwambia mimi niombee kwa sababu watoto nazaa kila mwaka na sina chakula. Hivi ninavyoongea Ushindi anaimba anasema, ukimwangalia miguuni ndala alizovaa moja ya bluu moja ya kijani, ina maana zimekatika, zimeharibika, ana shida kiasi hicho kwamba hata hela ya kununua ndala hakuna, lakini watoto wanakuja. Sasa unaona hapo, kwa yule ambaye ameondoka kuja kuomba anataka watoto, yeye kwake tatizo ni kutokuwa na watoto. Huyu mwingine tatizo ni kupata watoto. Unaona jinsi ambavyo tatizo linaweza kuwa kigeugeu, Kwamba kwa huyu ni tatizo, kwa huyu sio tatizo. Unaona? Kwa hiyo mi nimejifunza sana sasa hivi Rebeka kwamba bwana, it's true. Hiki kitu kinaitwa matatizo kinageuzaga sura tu. Hebu angalia, waangalie hawa wa hapa ambao wamezaliwa toka jikuta wako kwenye ukoo ambao ni wa king kama kina William, wana shida?
Kinageuza sura. Yaani wewe unaweza ukafikiria hawana shida. Mi zamani swale mama yao alivyokufaga wakati ule tunaonyeshwa picha zao, yaani unawaza unasema jamani, yani hawa wana raha. Maka walisema wamewawekea ile nani, mama yao kawaachia miela kaifunga mpaka wakiwa na miaka 18. Eh? Unawaza wana raha. Haya raha, mbona Harry kakimbia na huo ufalme hautaki.
Umeona?
Raha, raha gani sasa hizi?
Kwa hiyo kuna vitu umeona, kuna vitu tu vya kawaida ambavyo watu ukiwaangalia wao ya pesa, pesa wanazo nyingi sana, sijui nini nini nini, lakini yeye hawezi akajipanga kama mi na wewe tu kwamba nikurupuke kwamba kesho bwana naenda kutembea huko, kesho naenda Marekani, kesho kutwa labda nina vihela vyangu nimevipata, nataka niende Tanzania.
Wana stress. Mbali hapo jamani, kwenda tu mall. Nimekaa hapo ni mwenzangu, nafungua friji maziwa hamna, mimi huyo dukani.
Yaani
Yeye hawezi kufanya hivyo.
sasa tusiende hata mbali, tuna wateja wetu kina King, hata Diamond wetu tu huyo hapo. Unafikiri Diamond atatoka tu akurupuke aseme naenda Kariakoo peke yangu bila bodyguard? Hata akipita Kariakoo hatapata amani, kwa sababu kila mtu atakuja kumnini.
Yaani
Kwa hiyo ile ishakuwa tatizo tayari.
kama huyo Beckham unayemtaja siku hiyo kaja Manchester, kavaa hood, kavaa miwani ya black, kati kati pale ya Manchester ambapo ndo panakuwaga na watu hivi, yani mnatembea unafanya hivi, mnapishana hivi. Katikati bwana, kuna mtu kamgundua. He, mbona palisimama? Manchester ilisimama shwi mbaba wa watu akasema, jamani, mimi nilikuwa nimekuja tu hapa nataka kufanya mambo yangu bila mtu kujua. Sasa watu wamemzunguka, mwenye kumpa tisheti, mwenye kumpa vitabu vya kusaini, mwenye nini, mwenye nini. Kwa hiyo unaona kwamba hata wanapoamwaga kujidisguise, wewe mwenyewe unajua umeshafanya kazi kwenye hoteli, wanapokujaga kwenye mahoteli, so wanajidisguise mpaka wanatumia majina mengine, lakini mtu akiwagundua yuko hapo mlangoni, hata hoteli kuingia mlangoni ni shida.
Nakumbuka kipindi hicho nafanya kazi hoteli bwana. Hoteli ya jirani alikuja Madonna, nilikusimuliaga.
Madonna uliniambiaga.
Madonna alikuja, nakwambia hivi, kila sehemu ilistop mpaka mimi nikasema ah, kumbe hakuna hata nani, kumbe furaha tena kuwa nani superstar like that.
Yeah.
Hawezi kutembea, hawezi kusema jamani, naenda pale nikanywe kofi kama kina sisi, hawezi kusema jamani, nataka nipite. Kupita tu kutembea, amesukumwa huku, mabouncer walifanya kazi siku hiyo mpaka na polisi, unaelewa, watu ni hivi. Kwa hiyo unaona eh? Kwa sisi tutasema jamani, yule natamani niwe kama Madonna, natamani niwe kama nani. Ndio maana jamani,
Niwe nasafiri safiri. Mi zamani kwaga nafikiria kusafiri safiri, alafu nilikuwa nafikiria nitakula, yani nitakula the best food in this world. Alafu mimi unajua sio kama wewe. Wewe mwenzangu unachagua chagua. Mimi ndo napenda ku adventure, ku venture. Ehe, nataka kile chakula cha Korea.
Uende China tu ukale nyoka sasa umebakiza, maanake naona unakula kila kitu mwenzangu, umeona.
Umeona?
Na sasa ona maajabu ya Mungu, wewe unayekula kila takataka ndio mwili uko hivyo. Mimi ambaye najifanya na chuzi sijui yaani hilo nalo lishakuwa tatizo tayari,
Hilo nalo lishakuwa tatizo.
umeona. Sasa mtu akija hapa akatujaji mi ndio utaambiwa labda anakula kula kila kitu, kumbe mi kitu nisichokijua hivi kama jina hujanielezea siri.
Yaani joi nyama tu.
Nipe nyama, nipe wali ninaojua, nipe hizo chapati zetu kama nazijua, na ndo nakuta sasa uko ambako ndo kote janabi hataki. Ah, jamani, tutakula majani. Lakini anyway, point ni kwamba kitu ambacho kinaweza kuwa kwako wewe ni raha, kwa mwingine ni tatizo.
Yaani
Kuna mwingine akisema athubutu ale tu nyama, magauti manini manini, au anapata maaleji yasiyokuwa.
Tatizo. Tumbo linamuuma.
Kwa hiyo unakuta kweli hii inatuonyesha kwamba kumbe tumeumbwa tofauti na haya matatizo ni kigeugeu.
Sana.
Kwa hiyo leo ukiona tatizo limekugeukia, limekuwa yani raha imekuwa tatizo, vumilia kwa sababu litachenji tena.
Alafu sasa ndio kigeugeu chake kingine ni nini? Kigeugeu chake ni kwamba unaweza ukawa una tatizo fulani, kumbe ni la msimu tu. Msimu wake ukiisha na lenyewe linapaa, linakuja lingine, au lile lile linajigeuza kidogo.
Umeona, yanajigeuzaga, lile ndio linazaga jingine.
Linajigeuza. Kwa mfano hilo la hela, wewe unaweza ukafikiria kwamba hela mimi nikipata nanunua shamba nanunua.
Ndio, that's it.
Haya, umenunua hilo shamba, kulimaintain sasa, au umenunua hiyo nyumba sasa, inakupa headache kuanza kuimaintain, kuanza au tuzungumzie hata wenye wanyama.
Mumeona eh? Nyumba
Mi ndo nachikaga wenye kununuaga mbwa. Umenunua mbwa, huwezi tena kwenda holiday, tatizo sasa lishaanza tatizo. Huwezi kwenda holiday mpaka ufikirie mbwa namwacha wapi.
mi nakwambia mtoto alikurupuka siku moja akaniambia, "Oh mami, mami, do you love me?" Mimi nikajua hapa mtu akikuuliza nakupenda, unajua? Na wale walikuwa wanauliza hivi unanipenda?
Mm,
Hata siku moja alikuwa anauliza unanipenda. Hapo ujue anataka kukupa kitu, chunga kondo wangu.
kuna kitu. Mm.
Nini nini? Ehe. Siku hiyo nikaulizwa, "Mami, do you love me?" Nikasema, "Why not? Yeah, nakupenda sana." "Oh, please, can you buy me a dog, a pet, a small one, a chihuahua?"
I need a pet.
Nikamwambia mwanangu, naomba nikushauri. Si unaenda shule? Wewe soma, ukimaliza, ukipata kazi, utatafuta nyumba yako ukakae na huyo pet, huyo chihuahua wako.
Chiwawa wako.
Mimi kwa kusema kweli sitaki kuwa baby dog.
Bibi.
Ah, sitaki kabisa, kwa sababu nitakuwa nini? Si ndio nachukua kama mtoto ndiye anayebebwa anafanya.
Mm,
Nikamwambia, akaniuliza why it's not fair. Nikamwambia no, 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 ni hivi, huyo mbwa huyo anatritiwa kama mtoto, kwa hiyo ina maana atakuwa your child, eh?
mm, mhm,
Mbwa akishakuwa child you can't go holiday. No, I have to. Nikamwambia sikwenda naye, utabidi umuache. Nani atamlisha? Si utakuta amekufa.
mm. Wewe utakuta amekufa.
Nilivyoanza kumpa nikamwambia, na akifia ndani wanakufunga kwa sababu umemwabuse. Ha, oh, eh?
Eh, neglect, neglect inaitwa.
Yeah, neglect. Hapa jirani yangu ana mbwa hapo chini. Siku ya siku nilicheka sana jamani, hao ndugu zetu hao wazungu nao wana mambo ya ajabu. Siku hiyo mbwa yuko wu, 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 wu. Mpaka sasa kwa vile tuna grupu ya watu wote hii estate yetu, watu wakaanza kuandika, jamani, there's a dog barking, kuna mbwa na nani sana. Eti baadaye mwenye mbwa anarudi, kumbe mwenye mbwa alikuwa amemwacha. Kwa hiyo alikuwa akaandika kwamba no, I stepped out a little bit, lakini nimerudi nimekuta mbwa amepata depression, eti mbwa amekuwa stressed. Jamani, nilicheka, unajua kucheka
Ndio matatizo sasa. Kwa hela yako umenunua tatizo. Ndio wananichekeshaga Watanzania wakinunua bando alafu mtu hawanani na bando nimenunua mwenyewe, alafu unapata matatizo jinsi ya kulitumia.
jana. Lakini unafikiri bado linasumbua, nafikiri pale ambapo hata hujalitumia linaisha tu hivi hivi.
Yeah, limeisha.
Ndio maana maskini, wakati mama yangu bado yuko hai, alikuwa ananiambia, mwenzangu, nimeweka sijui siku ngapi ile sijui ya kuna siku, kwa hiyo zinatakiwa ziishe leo, kwa hiyo tuongee tu mama, labda hata niko bize mama, niko barabarani.
Yani
Ah bwana, tuongee nimalizie dakika zangu.
matatizo hayo.
Ishakuwa tatizo tena,
Anasemaga yule Jackie Mngoni anasemaga shida ishaanza.
shida tayari,
Shida tayari, shida tayari, shida tayari.
shida tayari. Umeona? Kwa hiyo jamani, matatizo kwanza tutake kujua kinachoweza kuwa raha kwako inaweza kuwa tatizo kubwa sana kwa mwingine.
Mm, mm, yeah.
Vyakula tu hivyo ambavyo anaweza akala Rebeka kama anavyoambia anakula anything mpaka majina ambayo hamyajui na atasifia, eh?
Mm,
Mimi nikiweka tu hapo harufu nasikia kutapika, shida tayari. Haya, kingine hata hivi vitu vya kawaida kwamba oh, nikifika Uingereza, nikifika Marekani, nikienda sijui wapi. Ukifika huko yapo ambayo tunakutana nayo mengine ambako ni shida tu ile ile au raha ile imejigeuza kwangu au kwa mtu ambaye anakuwa hiyo sehemu, yeye anaona shida, lakini kwa mwingine ambaye hajui anakuwa anaendelea kwa wale watu wanapeta mwanangu, sijui kuna nani nishamsikia anasema bora nini, bora mbwa Ulaya kuliko sijui.
mm. Hayo si wewe, mimi mtu nani, mtoto wa shemeji yangu aliniambia, "Mama Kena, Mama Kena, Mama Kena, yaani mi nasikia huko Ulaya mbwa ananani vizuri kuliko mimi. Ni bwana, mi naomba ukanifanye kuwa mbwa huko."
Ni ukweli, lakini
Mbwa anatritiwa kuliko.
umeona, ni ukweli kwa kutritiwa, eh? Ni ukweli. Kwa hiyo jamani, tunarudi sasa kusema hivi, isitokee shida yoyote labda ukajiwazia wewe una shida kuliko mwingine.
Mm,
Ni kwa sababu mara nyingine watu hatusemi, umeona?
mm, yeah.
Alafu kwa vile watu hawasemi, kwa hiyo hujui wewe unachoona, unaona jamani, yule mimi nampenda sana. Kuna dadangu mmoja ana jumba hilo, Nyuma kuna mgarden, yani garden utafikiri shamba. Sasa kanichekesha jana tu, sijui ni jana ni juzi, ananiambia aisee, kwanza shida moja ya garden, maana amepanda majani yake yale green evergreen, anakwambia yani likiwaka jua hujamwagilizia majani yana turn nani color, yani yanaungua yanakufa. Haya, umeweka maji yakishamiri vizuri kila siku, si kila wiki, unabidi uanze kumoa.
Kukata.
Haya, sijui. Kwa hiyo unaona sisi ambavyo tuna enjoy tu kwamba oh, ana garden nzuri, anaishi nini nini, lakini tabu zinazokuja na ile garden anajua yeye. Umeona? Kwa hiyo sisi wa mbali tunaweza tukawa tunafurahia tu, ah, jamani nini. Kwa hiyo jamani, maisha ndiyo haya haya, matatizo yanajigeuza. Hizo raha tunazoziita ni raha leo ni matatizo in different way, yaani matatizo in different names.
In a different way. Yeah.
Yeah,
Ndio maana nilitoa ule mfano wa yule mnanii alinichekesha, amekuja Mnigeria, anasema alienda kwenye nyumba ya tajiri akamkuta tajiri wa chef, sio kwamba wanapikiwa na house girl, chef wanaleta chef nyumbani wa kupika. Chef kapika sausage zimeseviwa, wamewekwa kwenye meza moja balaa. Wakati wanakula sasa, mtoto wa mwenye nyumba akawa hali, mama anamwambia, "Why are you not eating?" Because he cooked the sausage, they're too big. Akasema too big. Yule baba akasema mi ndo nilijua matatizo yana maskini tunakula sana. Yaani yule mtoto wa tajiri
yani almost yeah, umeona kwamba kubwa ndio imemput off, wakati sisi kubwa kwa hata nyama.
tatizo sausage ni kubwa,
Wewe unaonaga watu wanavyokuwaga selfish. Ukitaka kujua
tunasema unachukua ile nyama kubwa,
yani ukitaka kujua watu selfish weka chakula kwenye sahani mjipange watatu. Yaani utaona kila mmoja anapochagua
anachagua nyama kubwa,
anaenda kutafuta ile ambayo ni nzuri. Kwani yani jamani, hebu Mungu atusaidie. Kwa hiyo jamani, hizi shida au hizi raha tunazoziona, in other words, ni matatizo yanayojibadilisha bila mtu kujua, na what you think is too much for you, mwingine anaweza akawa vile vile tena, anaweza akawa yani unamuona ndio unamuona babu kubwa, kumbe ana go through a lot more.
kila mtu anayo.
Kwa hiyo kikubwa ni kumtumainia Mungu tu kwenye everything, na pia kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu. Ukiona situation inakuchanganya, yani tatizo limejifanya kigeugeu mpaka sasa linakutisha, mrudie tu Mungu kwamba naona sasa kama ni mtihani huu, hesabu hii imekuwa kila saa inarudi probability tu, kwani hamna hesabu zingine eh? Nisaidie. Kwa hiyo mara nyingine kweli tunaweza tukasema ni vibaya mtu kusema labda nibadilishie nini, kwa sababu unaweza ukabadilishia ndio ukapewa physics, utasemaje? Kwa sababu kama unasoma sayansi bwana, si mitihani lazima uifanye. Kwa hiyo ndio yale yale, unaweza ukabadilishiwa ukapewa swali jingine ambalo ni gumu zaidi, lakini tujue tu kwamba hakuna kinachokuwa permanent hapa duniani na hakuna mwanadamu ambaye atakwambia hata awe nani kwamba oh, mi sina shida.
Hakuna mtu anapita scotch free.
Kwa kusema ukweli, kila mtu ana shida. Zamani nilikuwa nafikiriaga mtu akishafika kwenye ranki ya uraisi hana shida. Ah, nimeshangaa nilivyokuja kwanza kuangalia nchi jirani hapo ya Ruto, mi nikasema mbona Ruto hajaenjoy president eh?
He, ye matatizo yake ndo hayabebeki.
Yaani mpaka najiuliza jamani, unajua aliingia Ruto, Ruto is handsome though. Yaani ule ndio ukisikia kwamba a man is black and handsome, black tall and handsome. Lakini ghafla nikaona urais umemfanya awe kama sisi, unaona? Kwa hiyo lakini bado ndio utashangaa kwa nini bado anang'ania kuwa rais.
Hawa.
Pana raha yake, yapo ni power, ni nani raha ya power. Kwa hiyo jamani, hata walio kwenye power bado wanakuwa na shida zao. Kwa hiyo ukiona mfano kama huo, hebu hapo ulipo tulia. Ni vizuri sana kutaka kupanda juu, ni vizuri sana kuwa na chochote.
Yaani ndio maana neno la Mungu linatuambia shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu hilo ambalo wewe unaliona ni likubwa, mwingine anasema jamani, mimi ningelipata la yule la hivyo, yani angalau ningekuwa nimepumzika, yani kwamba lakini ukimwona wewe unamwona tu anapeta, kumbe mwenzako anayo mambo.
Exactly, la hivyo, yeah, kabisa,
Kwa hiyo kweli tushukuru tu kwa kila jambo, tuamini kwamba Mungu hawezi kutupa jaribu ambalo linazidi uweza wetu na atatengeneza mlango wa kutokea.
yeah. Exactly. Na wala usipoteze amani yako kuwazia Rebeka anaishi beta kuliko mimi. No. Yaani ukishafika sehemu Mungu akakusaidia ukajua maisha ya Rebeka si ya kwake. Kama anaishi vizuri sana basi furahi pamoja naye. Pale ndio nani tunapoambiwa furahini pamoja na wanaofurahi, lia na wanaolia.
Lia na wanaolia.
Umeelewa?
Akigeuka akarudi Rebeka huyo huyo, leo jamani sijalala, muombee, kwa sababu anaweza akamaliza kukwambia hivyo, wewe hujamaliza dakika 10, wewe ndio usilale usiku huo. Umeona? Kwa hiyo jamani, tusitamaniane kwa ubaya, hebu tutamaniane kwa uzuri, kwa furaha. Mimi kwa kusema ukweli, yeyote ambaye ni close na mimi, whether ni ndugu, whether ni rafiki, ninachoomba ni kwamba usipate tatizo ambalo litakunyima usingizi. Hapana. Usipate kabisa tatizo la kunyima usingizi. Na endapo tatizo ukiona linakunyima usingizi, hebu trick yake nini? Sali. Ukianza kusali hiyo usiku, kwanza utapata usingizi straight, alafu ukiamka tatizo limekwisha, au ukiamka tatizo limekuwa limetengenezwa. Kwa sababu tunataka kusema hapa ulimwenguni msaada wetu ni Mungu peke yake. Ndio?
Amen.
Basi sisi tunaomba tuishie hapa.
Amen.
Yeah? Na tunachoomba
Tunaomba basi msubscribe, share, like and comment.
Yes.
Mungu akipenda tutaonana tena wakati mwingine. Mbarikiwe wote.
Amen, amen.
Amen, amen.